Mwili wa kijana Timo Sindimuli mwenye miaka 19 kutoka kaunti ya Kakamega nchini Kenya ulipatikana ukining'inia baada ya kijana huyo kujinyonga ndani ya chumba chake cha kulala. Kwa mujibu wa mama yake mzazi Rasoa Rikwiro, amesema kijana wake alikuwa akikabiliwa na msongo wa mawazo baada ya kushindwa kupata kazi endelevu, jambo ambalo anadai huenda lilimsukuma kutoa uhai wake. Kwa kawaida mimi hutoka kwenda kazini mapema asubuhi, lakini sikukumbuka kumuona nilipotoka nyumbani asubuhi, alisema Rasoa. Kulingana na maelezo ya watu wa karibu wa familia ya marehemu, wameeleza kuwa kijana huyo hakuwa ameonekana hadharani siku nzima na hivyo kusababisha kutafutwa na familia na marafiki, na hakuna aliyejua aliko hadi baadaye wakati wa jioni mwili wake ulipopatikana ndani ya chumba chake cha kulala. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Nikusihi uendelee kutufuatilia hapa hapa katika mitandao yetu hii ya kijamii ili uendelee kupata habari za kina juu ya tukio hili. Jina langu naitwa Saidi Gadison Saidi.